Rais Jakaya Kikwete ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa bandari ya kimataifa ya Bagamoyo mkoani Pwani, bandari itakayojengwa kwa ushirikiano kati ya kampuni ya China Merchant International Group kutoka mfuko wa uwekezaji wa serikali ya Oman. Bandari hiyo itakayojengwa eneo la Mbegani mjini Bagamoyo na inachochea ukuaji wa biashara za ndani na kimataifa pamoja na kuhudumia nchi za kusini mwa Afrika Mashariki na Kati. Taarifa zaidi na Ghania Jumbe.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Rais Jakaya Kikwete ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa bandari ya kimataifa ya Bagamoyo na kusema bandari hiyo itapanua fursa za kiuchumi hapa nchini na katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Rais Kikwete amesema serikali na sekta binafsi zinatakiwa kuchangamkia fursa mbalimbali zikiwemo za ujenzi wa majengo ya makazi na ofisi na wakazi wa maeneo hayo kujiendeleza kielimu ili wapate nafasi za ajira.
Mradi huu wa eneo la maalum la uchumi utaigeuza Bagamoyo kuwa jiji la viwanda, ambapo eneo maalum la viwanda Portside Industrial Zone yenye ukubwa wa hekta 1,700 ina uwezo wa kujengwa viwanda zaidi ya 1,000. Kujenga viwanda zaidi ya 1,000 kwenye eneo hili ni jambo kubwa sana. Bandari ya Bagamoyo itatuwezesha kuitumia vyema fursa yetu kijiografia na kuongeza ushindani wetu kiuchumi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kusini. Bandari ya Bagamoyo itaifanya Tanzania kuwa lango kuu la biashara ya kimataifa na kuwa kichocheo cha mageuzi ya kiuchumi kwa Tanzania na nchi za ukanda huu wa Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika.
Kwamba Tanzania ni nchi huru, lakini namba mbili, Tanzania ni nchi ambayo imeweka misingi yote mizuri kwa ajili ya wawekezaji toka nje. Yote, hakuna mahali unaweza ukapata zaidi. Siko changamoto bado za warasimu watendaji ndani ya serikali, bado wapo wanaotoa leseni za hapa na pale, bado wapo, lakini wamepungua mno, na kwa maana ya taratibu nyingine mpaka blueprint hizi, sisi wengine tumeambiwa tusipandishe bei. Kwa mfano bei za TPA hizi tarifa ni za mwaka 2013, zina miaka 6, lakini badala ya kupandisha unatakiwa uongeze ufanisi ili ukompete. Ule uzembe wako unaoongeza gharama, matumizi mabaya yanapelekwa kwa wateja, uyaondoe yale. Kwa hiyo badala ya kupanda unaacha pale pale. Ndicho kitu tumefanya, na tunatoa concession sana kama hizo tulizowapa Dangote. Jinsi unavyoleta mzigo mkubwa, bodi ya wakurugenzi inapitisha concession, tunapata by volumes, na tukicheki kama tusingekupa concession, kile kiasi ambacho ungepitisha kwetu kingekuwa kidogo na faida ingekuwa ndogo. Tukakuta kwamba tukipunguza profit yetu kidogo, ile margin, tukaongeza efficiency, ukaongeza mzigo ule wingi kwa margin ndogo itatupatia, basi tunapunguza. Ndivyo tunachofanya sasa. Wale wenzetu ambao walikuwa ndio wawekezaji wakawa wamekuja na masharti, kwa sababu tayari tunazo taratibu za vivutio. TIC ina vivutio vya kutosha sana, hata kodi kwa watu wanaowekeza, na ni za muda mrefu, miaka mingi. Kwa hiyo vile vivutio vimewekwa pale, lakini ndugu zetu wale wakaja na masharti mengi tu ambayo yalikuwa hayawezi kupokeleka na tuliyakataa sisi. Tukawapa ukitaka hii ufanye hii. La kwanza ambalo haliwezekani na huwezi kulifikiria, wanataka wapewe eneo lile miaka 99. Sasa miaka 99 wote tunajua hati zenu nyingi zilikuwa za miaka 33 nyinyi huko kwenye viwanja vyenu, na ni Watanzania na ni nyumba zenu. Ukienda kidogo na biashara nyingi ni miaka 66. 99 ni hati inatolewa kwa sababu maalum, lakini katika hiyo 99 tukafanya hesabu, alikuwa ndani ya miaka 15 anarudisha kwa bidii ya kawaida, kwa mahesabu yote na kuchukulia hali ya uchumi ikiwa mbaya, kati ya miaka 10 na 15 biashara ikiwa nzuri, ndani ya miaka 10 angelikupa. Katika biashara ikiwa mbaya, tuliweka vigezo vyote ndani ya miaka 15. Sisi tukamwambia tutatoa leseni ya kwanza ya miaka 33, ndio kawaida, na kwa sababu nusu ya muda ule tayari utakuwa umeanza kutengeneza faida na benki umelipa, umesharudisha mikopo yote nikuingiza, tukae chini tuzungumze itakuwaje baada ya hiyo miaka 33, sio wala 15, 33. Kwa kipindi cha pili cha miaka 33 mingine kwenda 66, Na kingine cha miaka 30 kwenda 99 ilikuwa tunakaa tena tunazungumza huko. Akasema hapana, tukikubaliana sasa tuende mpaka miaka 99, hakutakuwa na kupitia tena, ila biashara ikiwa mbaya mtatufidia, ikiwa nzuri mtatuacha tuendelee bila kurudia. Akasema sasa lazima pande mbili, hata ikiwa mbaya basi na sisi tusifanye. Lakini sasa likawa kubwa jingine, tunapataje ule mrahaba wetu TPA kwa niaba ya serikali kama inavyopata TICS? TICS sasa tunapata kila mwaka dola milioni 14. Hata juzi wamelipa, kila ikifika mwisho wa mwezi wa 9 lazima walipe dola milioni 14. Kabla ya serikali hii kuingia madarakani kuhakikisha inatafuta haki yake, walikuwa wanalipa milioni 7, na hili serikali ilisimamia yenyewe na tukaweza kudabu. Lakini pia container tulikuwa ni dola 20 kwa container, tunapata mrahaba. Sasa na wakasema wakileta mzigo wa jumla mwingine tusitoze, tutoze container tu. Na pale wana gati moja la mzigo general cargo na gati tatu za container. Kwa hiyo hawataki. Lakini pia ukitoka kwenye gati zile mita kama 50 mpaka 100 za gati ambazo hata kuna yale ma warehouse sasa pa kutunza mizigo, ndio tunaita port side logistic park. Ni logistic park ambayo iko karibu na bandari. Anasema zile msitoze. Sasa warehouse ni biashara na ICD ndio wanafanya ni biashara, lazima tulipe. Utulipe, hatuwezi kutoza tu kazi ya kwenye bandari. Kwa hiyo tulikuwa na masharti yake. Sasa hiyo ni TPA. Lakini ukienda huko kwenye kodi wakataka wasamehe kodi yote kwa miaka 33 bila kulipa hata senti 5. Halafu wakasema lazima washushue bei za umeme na gesi na maji yatakayokuwa na kwenda. Sasa hiyo ni upande wa biashara hizi nyingine za miundombinu ya matumizi ambazo ni za TANESCO, za TPDC na DAWASA. Lakini kama vile ni wenda wazimu fulani hivi wakaenda kwenye ardhi kwamba tubadili taratibu zetu. Kwenye ardhi mradi ndio unapewa ardhi kwenye ardhi. Na sisi huku TPA alikuwa anasema kama tunalipa ile land rent, ukiwa na ardhi sasa muilipie. Wao wanasema wasilipe. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunalipa, lakini wao hawarudishi ile land rent. Lakini sasa kwenye ardhi kule nje ya bandari ambayo ndio walikuwa wanatumia kwa ajili ya kujenga viwanda, kwa sababu ile bandari ilikuwa ya viwanda. Hilo nalo tuelewane. Kuna watu wanakosea na wengine watu wakubwa kabisa wanafikiri bandari ile ilikuwa inakuja kushindana na bandari hii. Hapana. Huyu ni mzee amefikia umri, alikuwa anapata mtoto, mtoto lazima kuwe aongeze nguvu, mzee anaendelea na kuzeeka, lakini mtoto hawezi kumreplace baba kwa maana ya hapo hapo amchukue labda na mama yake, haiwezekani. Si ndio kwa akili yao hata wao kwamba tutawaruhusu wachukue biashara zote kama bandari? Hapana, ile ilikuwa biashara kwa ajili ya viwanda vya pale. Kwa hiyo kama ni magari ni nini kwa ajili ya biashara hawakupaswa kugusa. Kwa hilo nalo walikuwa na matatizo nalo, kwa sababu kule Sri Lanka walifanya mzaha mpaka ikaleta vita kwenye nchi. Djibouti wamefanya hivyo, kuna matatizo Djibouti pale, wamehamisha mpaka mji kwenda kwenye mji mwingine. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo tulijua bandari ya Dar es Salaam itaenda mwaka 2030, bandari ya Dar es Salaam inafikia capacity ya tani milioni 30 kwenda 35. Hata ukijenga ghorofa vipi, kwa vyovyote itakuwa na upungufu. Kwa hiyo sisi hata bila mwekezaji, ile ni ardhi ya Tanzania, imechukuliwa ile fidia, ni mali ya TPA, ni mali ya serikali chini ya TPA, na TPA itaendelea kuangalia, na kwa sababu inaonekana wanaweza kushinda. Kwa sasa sisi tumesema yote ya wawekezaji wa kawaida tumewapa bure, lakini huwezi kuchukua ardhi, halafu wanataka wawe na ile ardhi wasiguswe, tofauti na wawekezaji wengine. Ile derivative right wanaopewa iwe ya kwao, lakini wakaja mbali wakasema wao waruhusiwe pia na wao kupangisha au kuuza ardhi ile ile ardhi ya ndani ya viwanda ambayo ni ya serikali, imewekwa kwa ajili ya viwanda, mradi wa viwanda. Sasa unaichukua unaanza kuuza. Kwa hiyo walikuwa na masharti zaidi ya 11 ambayo hayawezekani. Sisi tumewambia mkiweka kama wawekezaji wengine wa aina yoyote, hata kesho njoo. Sasa nadhani itakwenda itafikia mahali sasa tunasema wameshindwa kurudi. Sasa hivi tunawasubiri na tumeandikia barua wajitafakari, waondoe masharti warudi. Kwa hiyo Bagamoyo bado yuko kwenye mazungumzo, lakini sio kwa masharti ya mtu yoyote yule, ni kufanya biashara sawia na Tanzania. Ardhi unapewa miaka 33, unazalisha biashara yako kama kawaida, unapata pesa na serikali inapata pesa, inaweza kuboresha shule, watoto wasome, naboresha hospitali.
Sasa wewe unataka kila kitu uchukue, haiwezekani. Ni afadhali kama alivyosema Mwalimu wakati ule wa madini, acha yakae ardhini. Watanzania watasoma, watakuwa na akili, watayachimba, watayauza. Akili hili ilipotea, imeanza kupatikana tangu nadhani mwaka juzi. Sasa mnaona jinsi ambavyo tunaanza kupata share ya uhakika kutoka kwenye makinikia. Wewe unauza hujui hata naye nunua ananunua shilingi ngapi, anakwambia mrahaba asilimia fulani. Sasa akwambia hata sikuuza, nimepata hasara, mrahaba hakuna, nakubali. Haiwezekani mambo haya. Kwa nadhani akili sasa imeletwa na serikali ya sasa. Sasa tunaweza tukaanza kuchimba vizuri. Hawawezi waende, yatabaki ardhini. Na sisi bandari ile tulifanya feasibility study ni TPA, na TPA kupitia serikali itawekeza, itaijenga wakati utakapokuwa umefika. Kama atakuja mwekezaji mwingine tunaweza tukampa, lakini bado hatujafunga. Msininukuu vibaya kwamba tumeshawafukuza. Wachina bado wanajadili na serikali kwa sharti hilo. Serikali haijasema mwisho ni ipi, lakini lazima tufike mahali tuseme sasa kije mwingine au sisi wenyewe tutawekeza. Hatuwezi kusubiri miaka 10, 15 kama Hawaii.
Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali.
Saa nyingine huwa ni vigumu sana uzungumze nini mara baada ya kupata ripoti kama hii ambayo inatia uchungu sana. Nina uhakika kwa Mtanzania yoyote mwenye akili timamu, ukisikia ripoti kama hii inatia machungu sana, na ndiyo maana ninashindwa nianzie wapi, ninashindwa nizungumze nini katika ripoti kama hii, lakini labda nisije nikasahau, ninawapongeza kamati.
Naomba niwape taarifa njema kwamba tumeanza mazungumzo ya kufufua mradi wote ule wa Bagamoyo pamoja na Mchuchuma na Liganga. Nilishatoa maelekezo, nadhani serikali sekta husika zinaendelea na mazungumzo na wawekezaji wa Mchuchuma na Liganga kuona tatizo ni nini hasa, serikali inaweza kujitoa mpaka wapi, mwekezaji ajitoe mpaka wapi, lakini ule mradi uende kufanya kazi. Na taarifa zilizoko duniani sasa ni kwamba chuma imepanda bei, kwa hiyo ni wakati mzuri wa kuharakisha na kufanya huo mradi. Bagamoyo nayo tunakwenda kuanza mazungumzo na ile taasisi ambayo ilikuja kwa mradi huo ili nao tuufungue tuende nao kwa faida ya taifa letu, lakini faida ya wawekezaji pia.
Inawezekana jiwe la msingi kuwekwa bila kuwapo na mkataba? Tanzania hii, Tanzania.
Mradi wetu ambao umekuwa ukizungumzwa muda mrefu sana na umesubiriwa kwa muda mrefu sana wa uendelezaji wa eneo lile la Bagamoyo. Kama ambavyo mtakumbuka, siku ya tarehe 26 mwezi wa 6 2021 kwenye mkutano wa Baraza la Biashara Tanzania, Tanzania National Business Council TNBC, mwenyekiti wa mkutano ule ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa taarifa kwamba amedhamiria kufufua majadiliano, sio kufufua mradi, ambayo kuna lugha iliripotiwa na vyombo vyenu tofauti, lakini nataka niweke vizuri, kufufua majadiliano. Mradi upo, ile ni kufufua majadiliano na wale ambao tulikuwa tunajadiliana nao wakati ule. Lakini tarehe 2 Septemba mwaka huu 2021 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ziara yake ya kuhamasisha na kutangaza vivutio vya kitalii, lakini pia fursa za kiuwekezaji na biashara, alifika Bagamoyo.
Akasimama maeneo tofauti tofauti ikiwemo Zinga pale Bagamoyo kuongea na wananchi akiwa na timu ya wenzetu ambao tuliamua kuwapa kazi ya kutusaidia kutangaza nchi yetu, ili aende Bagamoyo wakaone fursa za Bagamoyo, maeneo ya utalii na mengineyo. Akiwa pale aliwahakikishia wananchi wa Bagamoyo kwamba ule mradi wa kujenga bandari ya Bagamoyo, mji wa viwanda, maeneo ya makazi ya kisasa, lakini pia eneo la usafiri na usafirishaji, logistics park na mengineyo bado yapo, na kwamba mazungumzo yataanza karibuni kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zile pande mbili ambazo zilikuwa zinashirikiana kwenye kutaka kutekeleza huu mradi baada ya sisi kuwaalika, ambao ni China Merchant Holding International au kwa kifupi ingine inaitwa China Merchant Port CMP ya Shenzhen kule China, na State General Reserve Fund ambayo sasa hivi imebadilisha jina inaitwa Oman Investment Authority. Zamani wakati wameshiriki kwenye mazungumzo ilikuwa inaitwa State General Reserve Fund ya Oman ambayo inamilikiwa na serikali ya Oman. Kwa hiyo niliona sasa kuna haja baada ya Mheshimiwa Rais kutoa taarifa hiyo kwa umma mara mbili na baadaye akatoa maelekezo kwamba sasa tuanze huo mchakato wa kuwarudisha wale kwenye mazungumzo, ile maeneo ambayo tulikuwa tumekwama, tuanze tuiangalie kwa mapana yake, maeneo yote ambayo yanahitaji yajadiliwe na kukubalika na pande zote tatu, na mchakato huo tukauanza. Na mimi ndio mwenyekiti wa upande wa serikali, naongoza timu ya serikali. Tumeunda timu kwa ajili ya kufanya maandalizi, tumefanya uchambuzi wa nyaraka zote muhimu, na sasa tukawa tuko tayari kuzungumza na wenzetu hawa. Sasa nitaka nitoe taarifa tu kwa umma juu ya maandalizi tuliyofanya na utayari wa mazungumzo. Na kabla sijatamka hayo mwisho, nitaka nitengeneze, niweke vizuri sana context, muktadha, sababu nakumbuka ni baadhi ya vyombo vya habari hivi na baadhi yenu huwa mnanihoji kwamba huu mradi ni wa Wachina, na hata wengine mnavyoandika ni mradi wa Wachina. Siku moja niko Azam TV nilifafanua kidogo, wakasema sisi tulifikiri kwamba huu mradi ni wa Wachina. Nikamwambia hapana, mamlaka ya bandari TPA ilitengeneza master plan ya bandari, Ports Master Plan ya miaka 20 mwaka 2008, kwamba kutoka mwaka 2008 mpaka 2028 ni kiwango gani cha investment cha uwekezaji kinahitajika kifanyike na bandari kuhakikisha kwamba bandari zilizopo zinafanya kazi, lakini kama kuna mahitaji kuwa na bandari mpya. Ilifanywa na TPA mwaka 2008 na mwaka 2009 baada ya kuja wazo kwamba pale Mbegani ambapo pana chuo chetu cha uvuvi pana nafasi kubwa, na bahati nzuri kuna kisiwa pale pembeni kinaikinga. Bandari nzuri inatakiwa iwe ikingwe na kisiwa ili kuepusha mawimbi kutikisa zile meli zikiwa zimepaki. Kwa hiyo pale Mbegani pako hivyo, ikaonekana pale pana kigati hivi ambapo kinatumika na meli za uvuvi. Kwa pale tunaweza tukapachimba vizuri, tukatengeneza njia ile navigation channel ya kupitia meli kuingia, kupakua mzigo na kutoka, ambako pia itakuwa ni jirani sana na Dar es Salaam. Lakini kwenye mpango wetu ambao tuko nao wa kujenga reli mpya ya kiwango cha kimataifa hii ya SGR, kwamba tunaweza tukaunganisha pia na reli mpya kutoka pale bandarini mpaka ambao ni maeneo Mpiji mpaka kufika Soga, sijui ni Soga pale ni kilomita kama 60 hivi, ili mizigo ile pia tutumie ile reli mpya. Kwa hiyo 2009 Mamlaka ya bandari TPA ikaicommission kampuni ya Hamburg Port Consulting ya Ujerumani. Unajua kuna bandari kubwa sana Ujerumani kunaitwa Hamburg. Kwa hiyo wana kitengo chao cha ushauri elekezi, kwa sababu ni bandari ya kimataifa muda mrefu na wana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo tukawakamisheni wale, wakatufanyia upembuzi yakinifu, feasibility study, kutuambia kwamba italipa endapo tutatengeneza bandari nyingine jirani na Dar es Salaam ya kuisaidia Dar es Salaam ili tuweze kucompete, kwa sababu Dar es Salaam na nyinyi wenyewe mkienda pale mtaona baada ya marekebisho makubwa tuliyofanya, gati namba 1 mpaka namba 7 ambayo tunatumia sisi, namba 8 mpaka 14 ambayo tunatumia TICS, pamejaa kabisa, huwezi kufanya chochote tena bwana pale, kuanzia huku mwanzo unapoanzia mpaka unapozunguka upande wa TICS kule kumejaa kabisa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo huwezi tena kufanya chochote. Kwa hiyo ikaonekana labda ipatikane bandari ya jirani, sehemu ya jirani, ili isaidiane na Dar es Salaam. Lakini ile upembuzi yakinifu ikaonyesha kwamba ile bandari mpya ya Bagamoyo basi isiwe kama Dar es Salaam, iwe na gati kubwa kwa ajili ya kubeba meli kubwa, tunaita fourth generation ships, bandari ambayo inabeba meli kubwa za kisasa zenye generation ya kizazi cha nne cha hizi meli, ambayo inabeba labda meli mbili tatu za hizi tunazoziona zinaingia kwenye mzigo wake unaingia kwenye meli moja, ili tusitengenezee ushindani na bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ikaonyesha hivyo, na aina ya bandari ambayo tutajenga Bagamoyo itakuwa ni hiyo ya kuweza ku accommodate fourth generation ships na sio mizigo ya kawaida, sio meli ya hizi za kawaida. Za kawaida zitaendelea kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaridhika kwamba ujenzi wa bandari kutokana na ile upembuzi yakinifu wa kampuni ya Hamburg Port Consulting kwamba tunaweza tukaendelea nayo. Sasa tukataka sasa tuunganishe na ujenzi wa viwanda, isiyo tu ni bandari, ile bandari ilishwe na viwanda. Kwa hiyo tukafikiria kuja na wazo ambalo wenzetu walilitumia kwenye miji mbalimbali ikiwemo mji wa Shenzhen. Inaitwa Shenzhen, lakini Shenzhen kwa Kichina. Nafikiri wengine mnajua Kichina. Ni mji ambao zamani ulikuwa ni kijiji cha wavuvi tu, lakini wakaja na concept ya Special Economic Zone. Sasa hivi Shenzhen ndio bandari kubwa ya kisasa, lakini pia ile Special Economic Zone yao imepelekea kuwa na shughuli za kiuchumi kubwa kuliko ambavyo imetegemewa, na ndio makao makuu ya kampuni ya China Merchant Port, lakini pia ndio makao makuu ya kampuni ya Huawei ambayo tunajua simu zake tunazitumia sana, ndio wako pale, na ndio Shenzhen ndio mji unaitwa Silicon Valley ya China. Silicon Valley ni mji maarufu kule Marekani kwa ajili ya utafiti na teknolojia. Sasa kwa China ndio Shenzhen. Kwa hiyo ibadilika kutoka kwenye kijiji cha wavuvi kuja kwenye mji mkubwa wa sayansi na teknolojia, kwa sababu waliadopt, walitengeneza mfumo huo wa Special Economic Zone. Kwa sasa tukafikiria kwamba na sisi hivi hivi sio tu bandari tu, hebu tuiattach na miradi yote mikubwa ambayo inaweza kufanya uwe ni mji. Na kwa namna hiyo tukahamisha concept, tukasema sasa model ya pale iwe ni port zone au port side city, iwe ni mji ambao umeshikamana na port na hiyo bandari. Na ndio maana huwaga nasema issue ya Bagamoyo sio bandari, yani ni zaidi ya bandari. Kwa hiyo tukatengeneza comprehensive master plan ambayo sasa hiyo ilifanywa kati ya TPA na mamlaka ya uwekezaji kwa ajili ya nje EPZA, ambako mkurugenzi hapa anatokea, kwa kutumia kampuni ya ushauri wa Coie Consult. Nafikiri tunaifahamu kampuni ya Coie, Coie Consult. Wakafanya comprehensive master plan, tukaja kuona kwamba tutajenga bandari, tuweke logistics park, tuweke pia industrial park, Lakini pia tuweke residential area, lakini pia tuwe na ICT park, tuwe na sehemu ya high learning institutions, lakini pia tuwe na SME park, tuwe na hiyo commercial city, tuwe na other industrial activities. Kwa hiyo ni miradi kama sita hivi iko pamoja. Sasa baada ya kukubaliana hivyo, wale wenzetu wa China Merchant Port au China Merchant Holding International na State General Reserve Fund ambayo sasa hivi ni Oman Investment Authority wakasema sasa sisi katika huo mpango mpana tuliokuwa nao, sisi tulikuwa tuna interest kwenye eneo la bandari, logistics park pamoja na industrial park. Sasa serikali ikaanza kufanya utaratibu kwamba sisi mpango wetu wa serikali ni kote, tunataka wawekezaji waje kwenye eneo lote tunalotaka, lakini hawa peke yao wanataka hako kakipande. Kwa hiyo tukaanza sisi kulipa fidia kwa baadhi ya maeneo. Sasa jumla ya mradi mzima pale tutatumia hekta 9,800, hekta 9,800, ambapo hekta 800 kama 87 hivi fidia yake imelipwa na mamlaka ya bandari TPA. Hekta 887 zimelipwa na TPA na walibakia watu wachache ambao tuliwatoa maelekezo kwa TPA wamalizane nao, ambao walikuwa hawajahamisha makaburi, kuna wengine walikuwa na shida shida mirathi na nini. Kwa hiyo wanamaliziana huko, watu wachache tu walikuwa wamebaki, lakini wengine wote walishalipwa. Katika hizo hekta 800, hekta 487 itakuwa ni eneo la bandari na hekta 400 zinazobakia ni eneo la logistics. Kwa jumla ni 800. Kwa hiyo kuna kipande cha hekta 2,200. Hawa wenzetu wa China na Oman wakasema kwenye mpango huu wa eneo ambalo tunafikiri kwamba tuwekeze, tulikuwa tunahitaji hizi hekta 2,200 ili tuunganishe na zile 800 iwe ni jumla kama hekta 3,000 hivi. Hizi 2,200 sasa tujenge eneo la makazi na baadaye tujenge eneo la viwanda. Kwa hiyo majadiliano ambayo tunafanya na ambayo tutaendelea kufanya na wenzetu wa China pamoja na wa Oman ni kwenye hizi hekta 3,000 ya bandari, logistics park pamoja na industrial and residential park kwa hekta 3,000, lakini ambayo ni katikati katika ile master plan, nafikiri mnaifahamu, mshaitotoa sana kwenye vyombo vya habari. Upande wa kulia kuja Zinga ni eneo ambalo EPZ inaendelea kutoa leseni na kuvutia wawekezaji pale, na tunatafuta wawekezaji wote tunawapeleka pale. Mpaka mwezi wa tatu nikiwa waziri wa viwanda na biashara, tulikuwa tumeshatoa leseni 11 za viwanda pale, na viwanda vingine vinaendelea na uzalishaji, na nilienda na kamati ya bunge kwenda kukagua pale. Nafikiri mmeendelea kutoa leseni. Alafu pale Zinga inapoanzia eneo lenyewe kuna kidaraja hivi, alafu kule chini wenzetu wa COSTECH washalipa fidia kwa ajili ya ICT Park. Ni eneo ambalo COSTECH wanalimiliki na watajenga sasa pale hizo incubation hubs na technology parks na nini kwa kutumia wadau mbalimbali. Lakini pia kuna wenzetu wa Uongozi Institute ambao wako hapa tu upande wa pili wa hii barabara tu hapa, ambayo ni taasisi ya serikali ya kujenga uwezo wa viongozi Afrika. Na wao pia wameshalipa fidia, wana eneo pale ili waendeleze, ikiwemo ujenzi wa training facilities au conference facilities na hotels na nini itajengwa hapo. So kuna eneo tumetenga kwa ajili ya tourism activities ambayo ni pembeni ya bahari, lakini kuna eneo la kushoto limebaki liko wazi kuelekea Kitopeni kule. Kwa hiyo ukichukua hekta 9,800 ukitoa 3,000 ambazo tutazijadili, Na hawa wenzetu hawa wawekezaji imebakia hekta 6,800 ambazo 6,800 kuna ambazo zimelipiwa na EPZA, COSTECH pamoja na Uongozi Institute, ni kama hekta 2,600 zimelipiwa. Kwa hiyo zingine hazijalipiwa ambazo pia tunataka kuwahakikishia wananchi wa Bagamoyo kwamba mradi huu upo na zile maeneo ambayo hayajalipiwa tutalipa. Tutalipa. Tunachotaka ni kwamba tukubaliane tu na wawekezaji kwamba tutalipa kwa atalipa yeye mwekezaji kama sehemu ya mradi au tutalipa sisi serikali alafu tumuingize pale. Lakini nitaka kusisitiza tena, kuna watu ambao wanamiliki maeneo pale ndani ya hekta 9,800 kuna watu wanamiliki maeneo ambao hatujawalipa bado, lakini walikuwa na mpango wa kuweka viwanda. Mimi nimewaambia sisi lengo letu hayo maeneo, ili mradi hayaingiliani na hizi hekta 3,000, hayo maeneo tunataka tuweke viwanda. Kwa hiyo kama wanamiliki maeneo na wanao mpango kweli kabisa wa kuweka viwanda, waje tuwatengenezee demarcation, waweke viwanda kwenye ile eneo lao. Kwa hiyo hawatahitaji fidia yoyote ya serikali, na kwamba wataleta viwanda kama ambavyo serikali inataka kuleta viwanda. Sisi tunachotaka ni viwanda viwepo bila kujali anamiliki nani, na hakuna maana yoyote kwamba si tumlipe fidia alafu baadaye tumuite tumuuzie tena au si tufanye ili aweke viwanda. Kwa hiyo kuna watu kama wawili watatu hivyo na maeneo makubwa ekari 100, 150 wanataka kuweka viwanda. Wengine nimeshaongea nao kwamba kama kweli wana mpango wa kuweka viwanda, tunataka hilo, waje tu na hakikisho kwa serikali kwamba tunataka tuweke viwanda na hivi viwanda tu viingizwe kwenye tu accommodate kwenye ile master plan yetu tuviingize ili tutengeneze demarcation na kuwatoa nje ya maeneo ambayo tutatafutia wawekezaji. Lakini lingine ambalo nataka nisisitize ni kwamba tunaalika wawekezaji wa aina zote kuja kwenye hilo eneo, sababu eneo ambalo tupo kwenye majadiliano ni ile ekari 3,000, hekta 3,000 tu, ambayo napo kuna wengi tu wanataka kuingia, lakini kwa muda mrefu tumeshafanya mazungumzo na wenzetu wa China na Oman. Kwa hiyo tunachohitaji sasa hivi ni kukaa chini na kupitia upya misingi ya mazungumzo yetu ili tuhakikishe kwamba kila upande unanufaika na mradi huu. Tunataka utekelezwe haraka sana. Kwa hiyo tunaomba wawekezaji wote ambao wana uwezo wa kutaka kuwekeza kwenye industrial parks, kujenga industrial sheds, waje tuwape maeneo. Kuna sehemu nyingine kwa ajili ya SME, tunataka tu promote incubation programs kwa ajili ya vijana, kuweka SME parks, kuwafundishia vijana, kuwapa fursa ya kutengeneza bidhaa zao ziweze kuingia kwenye masoko ya kimataifa. Lakini pia kwa watu ambao wanataka kuwekeza kwenye mahoteli waje, kuna maeneo ambayo ni ya beach ambayo tungependa kuwe na hotels au apartments za kisasa kabisa zijengwe kule. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yako wazi, tunawaalika waje ili tuingize kwenye mpango mkuu wa kuendeleza zile hekta 9,800 zote na kuonyesha kwamba serikali iko serious kwenye hili. Kile chuo cha Mbegani tumeshafanya utaratibu wa tathmini. Chuo cha uvuvi kile Mbegani tunakihamisha na mamlaka ya bandari inalipia hizo gharama kwa sababu inaingia ndani ya zile hekta 487 au 887 za bandari. Lakini pia tulikuwa na mpango wa kujenga bandari ya uvuvi fishport, lakini ikaonekana kisayansi huwezi kuunganisha bandari ya uvuvi ya bidhaa vya chakula ambayo tunasema ni wet port, ina handle wet cargo, ukaunganisha na general cargo, dry cargo na hizi mixed products, huwezi kuunganisha. Kwa hiyo kwa sababu tunadhamiria kuendeleza mradi wa bandari ya Bagamoyo, serikali imefanya maamuzi, tumehamisha ujenzi wa bandari ya uvuvi kutoka Bagamoyo tumepeleka Kilwa. Kwa bandari ya uvuvi inaenda kujengwa Kilwa na pesa zipo. Nafikiri wengine mmeripoti hata juzi katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anashughulikia uvuvi Dr. Tamatama alikwenda Kilwa kwenda kukagua, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alishatolea tamko kwenye moja ya mikutano yake. Tumeshafanya maamuzi, bandari ya uvuvi inaenda kujengwa Kilwa ili kupisha bandari ya Bagamoyo isichangamane, kwa sababu ikichangamana Tutashusha petroli, dizeli, tutashusha mbolea, salfa, huwezi kuchanganya na chakula. Hatutaweza kuuza kwenye soko lote la kimataifa au samaki. Kwa hiyo imefanyika uamuzi kwa hata hii chuo cha Mbegani nacho tutafanya utaratibu, kinatoka pale na wanafahamu, imeshakubalika tathmini yake kila kitu, kwa hiyo inatoka pale. Kwa hiyo naomba niwahakikishie sana umma kupitia ndugu zangu waandishi wa habari kwamba mradi wa ujenzi wa miradi mingi ile ya Bagamoyo ipo na mazungumzo kati yetu sisi na China Merchant Holding International au China Merchant Port na ndugu zao kwa sasa wanaitwa Oman Investment Authority yataanza karibuni watakapokuwa tayari. Sisi tuko tayari na tumeshatoa taarifa ili waweze kufika. Wakifika tutaanza mazungumzo na kuangalia maeneo ambayo tunafikiri kwamba ni muhimu tuweze kukubaliana. Manufaa nafikiri wote tunayajua. Manufaa tunayajua. Kwanza ni kuifanya bandari ya Dar es Salaam iweze kupata mbadala wake wa jirani. Sasa tunayo bandari ya Mtwara ambayo kwenye master plan inaonekana ile kule ni special port kwa ajili ya special cargo kama hivyo masuala ya gesi, makaa ya mawe, chuma na nini ambayo itatoka Liganga la Mchuchuma huko, kwa hiyo itahandle na hizo kama korosho na nini. Na bandari ya Tanga kwenye master plan ni recreational port. Tunataka hata watalii ambao watakuja baadaye, wanakuja na mameli, wanataka kwenda mlima Kilimanjaro na nini, na meli zao za kiutalii wanapaki Tanga, wasije Dar es Salaam, wapaki Tanga, wanatoka pale na magari wanakwenda Kilimanjaro, Serengeti, si wapi, wanazunguka, wanarudi Tanga, wanaondoka. Lakini ya Dar es Salaam ilikuwa ni kwa ajili ya mizigo ya kawaida na kusave pia nchi za jirani. Kwa hiyo kitendo cha kutaka tujenge bandari ya Bagamoyo ilikuwa ni kuisaidia sasa Dar es Salaam, na kutokana na teknolojia zinabadilika kila mwaka, tunaweza tukajikuta kwamba baada ya miaka kadhaa huko mbele Dar es Salaam haiwezi kuhimili kubeba meli kubwa zaidi kutokana na jinsi ambavyo ipo. Kwa hiyo faida ya kwanza ilikuwa ni hiyo, kupata mbadala, sio kwa Kiswahili tunasemaje, ambayo ina complement Dar es Salaam, ambayo inasaidiana na Dar es Salaam. Lakini ya pili, tunataka kukuza shughuli za viwanda, na kwa kiasi kikubwa tunataka shughuli ambazo zitafanyika kwenye ule mji, ile port side city, basi ndio ifidi bandari kwa kiasi kikubwa, ingawa tumesema tuta complement na shughuli za bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kutakuwa na ujenzi wa reli wa kutoka pale Mto Mpiji au tuseme kutoka kule ndani kabisa kwenye bandari kwenda nafikiri ni Soga, sio kwenye ile kituo cha treni pale kikubwa pale Kibaha, kilomita kama 60 hivi, ili kuunganisha, lakini pia tupate fursa za kutoa ajira kwa vijana wetu. Shughuli za namna hiyo sio ndogo. Lakini tatu, kuweza kuimarisha na kuboresha maisha ya watu wa Bagamoyo, kwa sababu hao watakuwa wanazunguka eneo la mradi na itakuwa ni mji. Hata thamani ya viwanja baadaye itapanda, watajenga makazi mapya, kutakuwa na mfumo mpya kabisa wa kimaisha. Lakini tulitaka tufanye hivyo kuendeleza hii miradi kama sehemu ya kuongeza mapato ya nchi. Tunahitaji kuongeza tax base, tuongeze idadi ya walipa kodi, au shughuli nyingi za kulipia kodi. Kwa hiyo naamini kabisa tukifanya hivi tutahakikisha kwamba tunapata mapato ya kutosha, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye mipango yake ya kutaka kuona kwamba anaisukuma nchi na kwenda kwenye uchumi wa kati ngazi ya juu, tunafanikiwa mapema zaidi kwa sababu ya kipato kikubwa ambacho tutakuwa tunakipata kutokana na shughuli nyingi ambazo zitakuwa zinafanyika humo na faida zake nyingi nyingi zingine ambazo tunazifahamu. Kwa hiyo ndugu, ni wataarifu ili pia kuclear na kuwapa Watanzania taarifa sahihi zaidi kwamba mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo pamoja na miradi inayofungamana nayo bado ipo na tunapanga kuanza mazungumzo karibuni. Sisi kama serikali tumeshafanya maandalizi yote na wenzetu wale wa China Merchant Port na Oman Investment Authority tumeshawapa taarifa, tunategemea muda wote kila kitu kienda vizuri, basi watakuja tuweze kuendelea na mazungumzo. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari na niwatakie majukumu mema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Inawezekana jiwe la msingi kuwekwa bila kuwapo na mkataba? Tanzania hii, Tanzania.